Bandari haiuzwi, haibinafsishwi, tunaingia mashirikiano ya uendeshaji. Hawa DP World wanaendesha nchi 7 Afrika bandari. Duniani wana bandari 70. Hapa tunafanya siasa, siasa, nusu ya bajeti ya fedha tunaikosa. Ukienda huyu anamvuta huyu, mfanyabiashara anataka kwenda bandarini anachafua wengine, vurugu. Muungeni mkono Mheshimiwa Rais.
Lazima sasa hivi Watanzania tukubali wawekezaji waje kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam wawekeze ili uchumi wa Watanzania uweze kuongezeka.
Tusikae na yale mawazo ya kizamani eti tunakwenda kuuza nchi. Nchi itauzwa na Mtanzania mwenyewe. Hichi kitu hakiwezekani. Kwa mimi niwaombe, njooni na mpango mkakati ili sasa tuweze kuona bandari yetu ile inakwenda kuchangia pato la taifa.
Watanzania tuwe waoga kwenye mambo ya msingi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kubadilisha na kuongeza uchumi wa nchi yetu, kusaidia taifa hili tuweze kujenga madarasa, tujenge miundombinu mbalimbali kwa ajili ya maisha ya Watanzania.
Tunataka aje mwekezaji ambaye atakuwa na nia ya kuendesha bandari kama ilivyo kule duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haifanyi biashara. Bandari sio huduma, ni biashara.
Nataka kufahamu kwa nini serikali inasuasua kuruhusu sekta binafsi kushiriki katika uendeshaji wa bandari.
Tunaiomba serikali itafute mwekezaji wa kuja kutia matairi mapya, kununua propela jipya, ili mtoto wetu sisi awe tingo, wakusanye pesa, maisha yaendelee. Kwa hiyo eneo hilo tunaomba serikali ikatafute mwekezaji mwenye uwezo mkubwa.
Waheshimiwa wabunge, takriban 80% waliochangia sekta ya uchukuzi wamejikita zaidi kwenye ushirikishwaji wa sekta binafsi kwenye uendeshaji na uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Waheshimiwa wabunge wote waliochangia wamekubaliana na hoja hii na wengine wamechangia kwa hisia kali sana na wamesema tumechelewa kuleta sekta binafsi kwenye uendeshaji na uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Waheshimiwa wabunge, tumewasikia, serikali tumewasikia, tunaenda kulifanyia kazi mara moja. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wamefanya hivyo kwa sababu wanajua bandari ya Dar es Salaam ndio lango kuu la uchumi wa nchi yetu. 37%, takriban trilioni 7.78 ya makusanyo ya mapato ya kiforodha ya TRA yanakusanywa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Hili ni jambo kubwa na hili ni jambo muhimu na lazima tulisimamie kwa nguvu zetu zote. Aidha, mara nyingi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema kwamba bandari inaweza kuchangia asilimia kubwa sana ya bajeti ya nchi yetu kama tutaisimamia vizuri na kwa uadilifu mkubwa. Kuna suala la ushirikishwaji wa sekta binafsi katika uendeshaji na uendelezaji wa bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam.